Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Du, HARMONIZE na mkwara.
Sasa ni wa moto.
HARMONIZE anasema jina lake lingine ni free wifi. Anasema kwamba stay connected ili utrendi.
Kwa sababu mimi ndo nawafanya na waboost watu mnajikuta mwanza kuongea.
Koko, kumbe HARMONIZE anaonaga hizi mambo za kwamba oh, yani asivyo wewe huwezi kutoka bila HARMONIZE kumzungumzia.
Bila kumzungumzia HARMONIZE. Kwa maana yake watu ambao shaga wapo mjini lakini hawaongelewi, ili waweze kurudi mjini lazima umuongelee.
Wapi inawezekana akawa anamuongelea Alineti?
Kuna Lina, kuna Kajala, kuna kina Ace Mgimba,
Kwamba Kajala, Rayvanny, kina Ace Mgimba.
Kina yule manager wa Hamisa. Yaani wote wale ambao wamemuongelea kwa sababu unajua walikuwa kuna wengine, kwa mfano kama manager wa Hamisa, sina nani Magoma yule alikuwa hajulikani.
Hawafahamiki.
Lakini mwisho wa siku amekuja kumuona pap, anakaja ndo manager wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kama yani yeye kumuongelea HARMONIZE, una trend, unakuwa unajulikana kila sehemu kwa utaza. Lakini mbona na kina Mondi sasa ni hivyo hivyo sana. Unajua na Mondi naye pia na watu wengi ambao wanamuongea sana. Ndio maana hata juzi kipindi Salamu sikia anafanya interview alisema kwamba Diamond ni ajira. Yaani Diamond ni ajira. Kumuongea Diamond tayari umeshapata maisha. Kwa hiyo ni kawaida. Sisi hatuwezi kumkataza kwa sababu mtu anapata riziki. Kwa hiyo mtu akimwongelea anapata chochote kawaida, kwa sababu sisi haituletei madhara yoyote.
Kwa hiyo ni ajira.
Ni ajira.
Ni kama vile ulivyo walimu, uhasibu.
Ni ajira kama Kwa hiyo kumwongelea tu Diamond, Diamond si ni nini gari yake mbovu. Wewe umeishi tayari umekula. Diamond si ni nini amenunua gari yenyewe matairi umekula. Kwa hiyo ni ajira.
Yaani ni ajira. Ni kama vile uhasibu.
Yaani sawa udaktari. Ni yaani kumtaja tu Diamond maisha yako tayari yameshaondoka. Kwa hiyo na HARMONIZE akwambia stay connected kwamba yeye ni free wifi. Yaani uko karibu tu pale na anakwambia ana update sasa hivi inakuja anaboresha. Kwa hiyo watu muendelee kuwa karibu yake, mnamuongelea zaidi ili muweze kufanikiwa. Kwa sababu hapa mjini.
Hebu tusikilize kwanza hapo video ambayo HARMONIZE bwana akaweza kuiposti.
By the way, my nickname is Wi-Fi. Stay connected, ili trendy.
Wi-Fi. Wi-Fi.
My name is Free Wi-Fi. Stay connected so you can trend. Stay connected so you can trend. My name is Free Wi-Fi. Konde Boy, Jeshi, Tembo, Free Wi-Fi.
Search connect. Connect.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa naona watu ni wengi wamekuja kuzungumzia hiki kitu. Huyu hapa anasema kwamba Sadara hawezi kuongea kizungu kama Konde. Anasema kwamba naonaga domo anakinuaga tu, kwamba anaonaga Diamond anakinuaga tu, ndo amemuita domo.
Okay. Kwa maana yake watu wengi kwamba HARMONIZE anaongea, of course HARMONIZE unajua grammar iko vizuri.
Kitu watu wewe watu wanakiongelea kwamba HARMONIZE Diamond afui dafu kwa Kwa mama.
Mshikaji yuko vizuri sana.
Hata wanasema hivyo hivyo.
Yeah, mshikaji Kwa Kiingereza.
kwamba Diamond afui dafu kwa mama.
Useme tu Diamond anachokuja kumfunikia huyo hapa mwamba kwenye kuandika. Yaani kuandika ile typing kwa Kiingereza kutype. Mshikaji anaweza, lakini mshikaji hapo kidogo zile hela nyingi sana kwa sababu tu level ukiangalia hata level ya elimu ya mshikaji na Diamond ni tofauti. Mshikaji kamaliza form 4, huyu hapa kajamaliza si kama la 7 si vitu kama vile. Kwa hiyo level kidogo ndo anakuwa utofauti. Hata Kiswahili
Kwa maana yake HARMONIZE anaweza kuongea.
Kuongea yuko vizuri sana sana sana.
Lakini kuandika
kwenye kuandika ndo unajikuta na ana nanili anakosea, Yani hata kama hata anamaanisha kitu kingine kabisa yani akakosea, lakini anakuwa yeye anajua kwamba hapa anachokiandika ni hivi.
maneno mengine anaandika kama yalivyo.
Lakini kwa msomaji anakuwa amekosea. Lakini mshikaji kwenye kuongea, nahisi kwa kibongo bongo hapa labda wapo, lakini yuko vizuri sana. Unajua ni mshikaji ambaye Kiingereza yani ashaweka mbele. Yaani Kiswahili kidogo Kiingereza sana. Anaishi maisha hayo.
Haya bwana, mimi sina usemi. Umeingia saa kwamba anasemaje? Anasema kwamba hana jipya huyo, kafuria. Anataka Sara amsaidie pesa. Pumbavu kabisa.
Watu wanaamini hivyo kwamba Sara si anataka arudi, HARMONIZE anataka amrudishe Sara aweze kupata chochote kutoka kwa Sara the boss.
Anasema kwamba kwani toka achane na Sara akamtafuta. Anasema Konde ni superstar, mademu anakuja wenyewe na ukiachwa lazima wakutafute. Kama huyo Sara anaumia kwa Konde.
Anasema inaumaga hiyo ukiachwa kama kwamba ukiachwa kama anavyoumia Kimondi kwa Konde wewe huwezi kujua.
Kimondi.
Kimondi kwa Konde wewe huwezi kujua.
Anaandika Kiswahili kingine, Kiswahili lakini kigumu. Kigumu kumeza.
Umegasa kwamba jamani, huyu ni msanii gani huyu?
Nani sasa? Harmonize.
Eti Harmonize ni msanii gani? Huyu mwingine anasema kwamba huyu nilimdharau sana. Yaani msanii mkubwa anaimba na bikini usoni.
Bikini yaje?
Ile mask.
Okay. Ile ya jana kwenye ile concert alikuwa anaimba. Jamani, si barakoa ile au ilikuwa nini?
msanii mkubwa anaimba
Mbona nilikuwa nakapia barakoa hivi?
Labda anaongelea ile, anaongelea labda ile mask ya nani?
Ile yes, sandakala.
Sandakala.
Sisi mask ile. Hatuelewi sisi ni sehemu gani ambapo kuna memba kwa hivyo.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema anampiga majungu Hamisa na meneja wake.
Kama inatakiwa ile wanataka wa trend. Lazima wa trend kupitia yeye. La sivyo hamtaweza.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba watu wafupi wana taabu sana.
Wananyosha, wana kiburi. Mwache bana Konde Boy ndo kashasema hivyo. Nyie mnaomuongea mnataka mtrend kwa sababu kupitia yeye.
Anasema Konde Gang for everybody.
Kwa sababu anawasaidia maisha kwa namna moja au nyingine ili na nyie mweze mpate booster, muongelewe.
Huyu hapa anasema kwamba huyu naye sura mbaya, kisa kujua hiyo wifi basi hatulali wala hatujampi. Jamani, kweli tunaamini tu watu wote wenye sura mbaya wanasumbuaga sana, hata sijui ni kwa nini aisee.
Sasa ni sura mbaya, mbona sisi wastaarabu wengine hapa. Sura mbaya wote wanakuwa na ukorofi fulani hivyo wanasumbua.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba bodyguard ana mbwembo huyu, akasema kwamba hilo jina kaanza nalo muda kwamba hilo jina kaanza nalo muda kuliongelea, ila watu walikuwa hawamfuatilii. Anasema kaamua leo aongee kwa mdomo kabisa, kwa sababu kwamba eti ajijui, kwamba hajui kweli, no Mondi no trend.
Ajijui kwamba hajui.
Kwamba eti ajijui kwamba hajui kweli, no Mondi no trend. Kuna viswahili vingine. Kwa sababu kwamba confused boy.
Vijana walivurugika.
Sasa kwamba jamani nina I say. Ameandika hapo ile wimbo wa Harmonize, anasema nina hamu ya kuto tu tu ya kukutoa out.
Kutoka na wewe.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba Kalima Story sio kweli bwana. Halima anasema kwamba Harmonize anatakiwa awe kwamba awa brandi kwanza hao kinda wake. Ila inajulikana anamrespect sana kakake Mondi. So hiyo hiyo waiona hiyo. Hii jamani.
Andika ngoma ile mstari ya wimbo wa hiyo.
Sasa kwamba Harmonize anatakiwa awa brandi kwanza hao kinda wake, ila inajulikana anamrespect sana kakake Mondi. Anasema so hiyo hiyo waiona hiyo Simba moto.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.